Mara baada ya rapper Tory Lanez kukutwa na hatia ya makosa matatu, ambapo makosa hayo yalitokana na kumpiga risasi rapper Megan Thee Stallion, huku hukumu yake ikiwa tayari imeshasomwa na inasemekana atafungwa kwa zaidi ya miaka 22 jela, jambo ambalo halikupendezwa sana na baba yake mzazi, ambaye baba yake alinukuliwa akimtaja rapper Jay-Z pamoja na record label yake Roc Nation kwamba ndio wamehusika katika namna ya kuweza kumkandamiza rapper Tory Lanez na hata kukutwa na hatia ya makosa hayo. Sasa mashabiki wanaompenda rapper Tory Lanez wameanzisha kampeni wakishinikiza ombi la kukata rufaa mara baada ya kutoridhishwa na maamuzi ya mahakama kwa rapper Tory Lanez katika kesi yake ya kumshambulia kwa risasi rapper Megan Thee Stallion Julai mwaka 2020. Na mpaka sasa mashabiki hao wamefikia saini ya zaidi ya watu 30,000. Wiki iliyopita mahakama ilimkuta na hatia rapper Tory Lanez na hatia ya makosa yote matatu, na hivyo atafungwa jela kwa zaidi ya miaka 22, huku hukumu yake itatolewa Januari 27, 2023.